Unajua wakati wako wa kutoa kafara umefika na imebakia muda mchache sana ulitekeleze hili jambo.
Sawa, nimewasikia wakubwa, lakini sasa mimi na mtoto mmoja tu wa kike alobaki, na mimi ndo namtegemea. Nawaomba nibadilisheni masharti. Kama mnavyojua, nimetoa mke wangu, nimetoa watoto wangu wawili, amebaki huyu mmoja tu. Nawaomba chonde chonde, niko chini ya miguu yenu, nibadilisheni masharti. Kama nikimtoa yule, mimi nitaishi na nani wakubwa? Niangalieni hali nilionayo.
Hilo haliwezekani. Sasa una machaguo mawili. La kwanza, tutoe kiungo chako kimoja kimoja mpaka uhai wako utakapokwisha, au uongee na binti yako umshawishi, unaweza kumpatia mtu kutoka kuzimu ambaye atakuwa naye kama mume, na huyo mume atakayekuwa naye ataweza kumpatia mimba ambayo ikifika miezi 7 itapotea. Hakuna lingine cha kukusaidia tofauti na hayo mawili.
Sawa, mimi nitakaa na binti yangu, nitaongea naye, nitarudishia majibu.
Angalizo, utakapokuja hapa nahitaji jibu moja tu kati ya haya mawili.
Asante.
Tukutoe viungo vyako kimoja kimoja mpaka utakapokwisha.
He.
Kwa vipi?
Shwari kama kawaida.
Fresh.
Uhakika.
Sikia, Ashura yupo?
Eh, yupo.
Sikia, nina issue naye ya moyo mama. Naomba niitie.
Vipi kwani una miadi naye?
Eh, mwanangu, nina miadi naye. Naomba niitie samani.
Poa basi, unaweza ukanisubiri hapo basi. Usogee kwa huko.
Poa basi, haina shida.
Hivyo hujui kukataliwa?
Ashura, bado nakupenda. Nimezunguka kote, sijaona mwanamke mzuri kama wewe Ashura. Yaani nakuhitaji.
Yaani mapenzi yao unayosema wewe yalikuwepo enzi hizo za mababu na mabibi. Unanipenda mimi utaniweza wewe? Kuingia kwako tu hapa umechafua nyumba yetu. Toka nje. Alafu wewe kipumbugwe. Hivi una matatizo gani wewe? Kazi unaitaka kweli? Fanya kilichokuleta, kazi utaipoteza hii. Yaani mtu anagonga mlango, humjui ana nia gani, unamfungulia. Ukimfungulia jambazi, tukiibia hapa ndani una pesa ya kulipa wewe. Wewe mwenyewe hapo pakavu, ukikunguta unatoka vumbi, muone kwanza. Nesi unataka jibu? Kaa hapo hapo nikuletee jibu lako.
Sasa Ashura, sikia. Basi sikia. Unaweza ukasogea tu hapo nje kidogo.
Blaza, anakuja kunipa jibu langu blaza, nisikilize basi.
Ya amna, hapana, sogea. Oya, sikiza basi. Mimi mlinzi hapa, sio shati ujue. Sio shati. Njoo sogee basi baba.
Blaza, anakuja kunipa jibu langu, niachie basi, naomba nisikilize jibu langu, naomba nisikilize jibu langu.
Sogea. Sogea. Nasikia?
Amesema ananiletea jibu langu. No, no.
Unaweza ukamsubiria kwa hapo.
Kuna nini unamwagia maji namna hii?
Ah, maji umeingia tu shangazi, hata nilikuwa sikumwagii wewe.
Kuna nini mpaka unamwagia maji, unamwagia maji kuna nini?
Sasa kuuliza kwa nini unamwagia maji kijana? Kuna nini?
Dada, dada,
Unamwagia maji. Afadhali hata nimekuona.
Afadhali nimekuona kaka. Hebu angalia mwanao unamwagia maji. Angalia kaka, malezi gani unaishi na mwanao humu ndani? Mimi nakuja mnanimwagia maji kweli kaka?
basi si maneno ya kuongelea hapa, twende ndani tukaongee. Unawapa faida watu nje ya nini? Madhali umekuja kwangu, twende ndani tukaongee dada. Nakuomba tafadhali dada.
Kaka, hebu angalia mwanao alivyomwagia maji Ashura. Sijui amemwagia maji kwa sababu gani kaka?
Ashura, kwani nimemwagia maji shangazi yako? Kulikoni?
Yaani shangazi nimemwambia tangu uko nje. Hayo maji nilikuwa simwagii yeye. Kaingia kwa bahati mbaya tu. Sasa nashangaa muda wote maji maji.
Sasa makusudia yako wewe ulikuwa unamwagia nani?
Kuna mkaka mmoja ananisumbua sumbua. Tena anapata ujasiri mpaka kuja hapa nyumbani. Nataka jibu, nataka jibu. Kasema sasa wewe leo nakupa jibu na litakufurahisha. Nikarudi zangu ndani kaja kuchukua mbakuli wa maji. Ile ninarusha tu shangazi kauvaa. Sasa mimi kosa langu lipi hilo?
Hivi kaka kweli kama mtu humtaki ndio mwagie maji kweli? Eh? Ashura hapo alipo kweli. Eh? Umri alikuwa na huyu sasa muda kuolewa umefika huko. Wanaume wanamwagia maji. Ataolewa lini huyu? Hebu angalia katika nyumba yetu kubwa na mimi na kapi yako na mwanao kaka. Ni vizuri hivi kweli? Watu watafikiria vipi kweli kaka? Waseme kuwa kwa mayai yake. Kaka, huyu kama ni aibu kubwa sana hiyo.
Mbona unafika mbali sana dadangu? Huko unakofika wapi sasa?
Ndio maana yake.
Hapana.
Kaka, mtoto unamlea vibaya kaka. Mtoto unamlea vibaya kaka mwanao. Lakini unajua utachekwa na walimwengu kakaangu. Aibu tupu.
Dadangu, hivi mtoto kama ananyia haja kubwa kwenye kiganja, utakata mkono?
Yaani baba, ninachokiona unamuendekeza dada yako. Nishamwambia hayo maji, sikuwa ninamlenga yeye kumwagia jamani, kaingia kwa bahati mbaya. Sasa mtoto umeshikilia maji maji. Kama hataki kunielewa, atabaki na shida zake. Hebu baki na dada yako.
Mwanangu, mbona hivi lakini jamani?
Kaka, si unaona mwanao anavyojibu jeuri? Eh? Ananijibu hana hata uoga, ananijibu jeuri mimi kaka. Mimi namzaa wima huyu. Eh? Huyu ananijibu jeuri Ashura kweli?
Basi samahani sana dadangu.
Asifunzwa na mama, funzwa na ulimwengu kaka, nitakuvunjia ile toto.
Naomba unisamehe mimi.
Hayo ndio maneno yako kaka. Kila siku utaendelea kumkanya. Samaki mkunje angali mbichi, kikauka hakunjiki tena kaka. Lishavunda hilo.
Mama.
Niambie.
Ndio muda huu.
Kama kawaida. Karibu hapa na ndama sotojo.
Naona.
Ule unenepe.
Tayari nilijua tu. Mke wangu mchele si kilo 1200.
Kwa hiyo sasa mume wangu, yaani wewe unajuaje bei ya mchele? Eti kwa kunusa tu.
Mimi kwenye mchele unidanganyi mke wangu, huu mchele kilo 1200. Yaani na wewe inavyoonekana wewe. Hii kilo 1200 sijui umenunua robo 200. Hiki si kirobo hiki mke wangu.
Mume wangu, nisikize nikwambie. Hii robo sio 250, sawa? Mume wangu mimi ninavyokupenda kweli nikulishe robo 250.
Kwa wewe hela ushapeleka kwenye vikoba, mimi unataka kunilisha mataputapu, si ndio?
Kwa hiyo unatakaje?
Sio unatakaje? Wewe kwa nini hela upeleke kwenye vikoba afu nilisha mataputapu haya?
Mume wangu nisikize nikwambie. Yaani wewe hata yani hauna chochote hapo ulipo. Kwa kimwili gani haswa? Kusema haba ndio ule mchele 2500, 2600. Wewe mambo ya mchele 1200, afu ajifanyie kimwili gani kimwili gani? Sasa sikiza nikwambie. Wewe sitaki 1200. Leo utakula hewa.
Mimi huyo. Ah! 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 Wewe mwanamke? Ah! Kwa hiyo mimi umeniona ndege ni ile mchele. Hiyo yote kausha damu hii. Kwa hiyo hela zangu zinaishia kausha damu, mimi nakula mchele. Kukwambia ukweli mimi nimeonekana mbaya. Hebu njoo kwanza hapa.
Imekuweje? Mbona unaletea barua?
Shika barua.
Sikutarajia mrejesho huu.
Kwa matusi aliyoshushia yule mzee, kwa maneno aliyonitupia mimi, ingekuwa ushenga ndo kazi hii, watu tungeacha ushenga. Ngoja kwanza kuuze swali. Kwanza mshakaa chini na binti mkaongea?
Da.
Kiukweli sikukaa kuongea naye. Ila nilikuwa najaribu kutafuta kila aina ya njia jinsi gani ya kumpata. Nikaona itakuwa ngumu, ndio maana nikatumia njia hii.
Kumbe bado mambo ya kizamani, unaita bongo lala hapa. Eh? Mnafaa mkae chini muongee nyinyi hapo. Alafu unaenda kupeleka barua, ungekuwa ndo mwanamke. Eh? Wewe ungekubali kupeleka barua na mtu usiyemjua?
Hiyo imeletwa na nini tena?
Kumbe bado mambo ya kizamani. Ndugu yangu, mnafaa mkae chini mshauriane, muongee na wewe mtu. You got me? Alafu ndo utafute washenga.
Ashura.
Abe baba.
Kuna mambo ukifikia muda lazima uliweke wazi. Mimi ni mtu mzima sasa. Muda unakwenda na maanisha jua la jioni. Muda wote maji yanaweza kumwagika au chochote kinaweza kutokea. Mwanangu, imefikia sasa wewe mali zangu uzijue na uzimiliki wewe na ufuate mambo yote nitakayokuambia hapa. Mama, nataka kukukabidhi sasa masuala ya kafara.
Baba, mambo ya makafara? Hapana.
Sikiliza mwanangu. Sio kila anayeishi basi anaishi tu, hapana. Kuna watu wana maisha yao mengine kabisa. Mimi na marehemu mama yako tulikuwa na maisha yetu mpaka hapa tulipofika, kabla nyinyi hamjazaliwa. Na maisha yetu mpaka tunapata hizi mali tulikuwa tunatumia kafara mwanangu. Mama yako amekufa na ndugu zako amekufa, umebaki wewe. Ili wewe uishi kwa amani na furaha na mali uendelee kuzimiliki, lazima uingie kwenye kafara mama. Hiyo haipingiki. Ila kuna kitu kimoja nataka nikwambie. Kuna mwanamume atakuoa wewe. Huyo mwanamume akisha kuoa atakupa ujauzito. Ikifika miezi 7 ule ujauzito utapotea.
Hey, baba utakuwa unanitania. Labda hiyo ni ndoto yako umeota usiku, umeamua unihadisie mwanao, lakini huo sio uhalisia. Ah, mambo hayo hapana.
Ashura, mimi mpaka unafikia makamo hayo sijakwambia maneno ya kipumbavu. Na nia njema kwako, nia yangu kwamba wewe uishi maisha mazuri, uishi maisha bora mwanangu. Utaishi vipi maisha ya ovyo ovyo? Angalia hii tulivyo sasa hivi. Kama utafuatilia haya makafara, maana mimi nimepewa masharti. Masharti niliopewa ndo hayo, kwamba wewe lazima umpate mwanamume kutoka kwenye mizimu.
Ha. Yaani mimi niolewe na mwanaume nisiyomjua, sijui katoka kuzimu, sijui kaenda wapi, nibebe mimba, mwanangu apotee, sijui kapotelea wapi. Baba unatania wewe. Naomba mambo usinihusishe. We kama ulianzisha nao watu wako, jua unayamaliza vipi. Niweke pembeni kabisa, malizana nao mwenyewe.
Ashura.
Baba.
Ashura.
Malizana na watu wako, mimi hizo habari usinihusishe.
Ashura. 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 Oh. Ashura. Lakini sio tatizo, atanielewa tu. Mtoto kwa babako huyu atanielewa tu.
Hata kama mke wangu jeuri, lakini ndo cha kwangu tena. We mke wangu, wewe wa mionjo, hebu toka na chombo bwana, tuje tuweke chakula tule mke wangu. Sasa umesikia mke wangu?
Mimi nakupenda sana. Umemwaga chakula na nimeleta chakula, inabidi tukae pale tule.
Kwa hiyo ndo chakula.
Kwani nini?
Hicho chakula mizizi wewe.
Hii mizizi.
Kwa hiyo umeniletea mizizi mimi nguruwe. Mume wangu yani hivi nilivyo. Kwa hiyo umenichukulia mimi nguruwe mwenyewe, si ndo maana yake?
Sasa mke wangu, mimi nimejiongeza kwa wema tu. Umemwaga chakula, nimeenda kununua chakula, nije mke wangu tule. Saizi unasema mizizi kweli?
Ah, sasa sikiza nikwambie, usinichoshe akili mume wangu. Kama hiyo unaona chakula, hiyo mizizi hiyo, katafute nguruwe wenzio. Wachukue nguruwe wenzio mkae pale msherekee mule mnenepe. Sawa? Na sahani ulotaka hiyo hapo.
We mwanamke? Yaani huko ndo tulikofikia huko. Kwa hiyo mimi ni nguruwe, nikatafute nguruwe wenzangu tuje tule mihogo hii. Mizizi, si ndio? Nitakuonyesha show. Siku hizi tumeanza kuziliana chakula. Sasa nitakufundisha. Nakwambia nitakufurahisha. Yaani mimi kweli nafanya vitu kwa wema, kamwaga chakula naendea chakula tule, anasema mimi nitafute nguruwe wenzangu tule. Nakula, si umekataa? Nimewakosa hao nguruwe wenzangu, nakula nguruwe mimi peke yangu. Nakwambia hii vita uliyoianzisha mimi nitaimaliza. Yaani kuanzia sasa hivi ukitenga maji ya kuoga siogi, ukipika chakula sili. Yaani hata ukitaka staki. Staki. Mwanamke unataka kunipanda kichwani mimi? Umenioa nimekuoa. Mizizi. Mizizi.
Kama tulivyokubaliana mara ya mwisho kwamba nitakileta kiumbe ambacho kitamuoa mwanao na utaishi nacho humu, na kitakapompa mwanao mimba, hiyo mimba baada ya miezi 7 itapotea. Kwa hiyo itakapopotea, hiyo ndio kafara yako. Kwa hiyo hicho kiumbe ukikiona ndani usikiogope.
Ndio. Nimekipokea. Karibu sana.
Haya. Nipo. Yeah. Hata mimi nauona mtamu huo. Utakula mwenyewe leo.
Jamani, mume wangu kaenda wapi naye jamani? Ugali wote mimi kweli mimi nitaumaliza, sitakosa mangwana mimi. Huyu yani anapenda visasi jamani, nitafanya. Jamani. Kropa huyu jamani kaenda wapi jamani? Huyu naye anapenda maisha kama yani kama mwanamke. Sasa kwa kushindana na mimi jamani. Sijui tutafika wapi ya maisha. Sasa mimi ugali nitaupeleka wapi? Ila ataula.
Sasa Klopa, mbona unanyata nyumbani kwako? Kwani umemfanya nini mkeo? Nimegombana na mke wangu. Hivyo sitaki kula ugali njoo. Umeona ule? Ule ni ugali. Juzi mimi nimeleta mihogo kazila kula, anasema eti ni mizizi. Sasa kapika ugali na mimi sitaki kula. Ndio ule pale. Yaani hapa namsubiria akitoka tu nikachukua shilingi 200 nikatembee. Yaani sitaki kuona hata sura yake.
Unachokiona pale umekiona eh? Kile nini?
Ugali ule.
Ehe, baba sikiza nikwambie. Sawa hutaki kuona sura yangu, ila ndo mkeo ulonioa.
Mimi nisione sura.
Na unaona ule ugali ule? Unataka unaula, hautaki unaula. Nani? Kunguru amenyea pale. Mapopo amekojolea mikojo. Yaani hiyo minazi sijui ndo nikwambie baba, unaenda kula ule ugali. Twende baba. Wewe. Yaani wewe unanifanya
Sasa mbona hivi tena?
Sasa nisikilize. Ugali siwezi kula kwa mikono yako. Subiri nikulishe. Yaani ninakulisha na ugali wote utaisha leo huo. Wewe siwezi kula kwa mikono yako baba. Piga kibao kimoja tu. Fungua mdomo. Ungekula pale muda ule usingenikimbia. Wewe fungua mdomo. Fungua mdomo wako. Sokomezo tena na ukasi hivyo. Mama nini? Eh bwana nipishe wewe. Hiyo mboga si umemwaga? Baba ugali unakula mkavu mpaka unaisha. Wewe nitakate hizo ndevu zako sasa hivi nikulishe nazo. Fungua mdomo. Wewe, mfungua mdomo hapa. Wewe. Usichanganye. Usichanganye nakwambia. Wewe.
Bi mkubwa vipi? Mbona nimetoka jikoni kule naona kueleweki.
Hivi mwanangu una kiti mama? Mimi fikiri ulivyotoka hapa umeenda kutafuta hela tuje kutupike tule. Mimi hapa na kazi gani? Mimi nakutegemea wewe. Ukatafute hela, ulete vitu tupike tule. Sasa unatoka huko unakuja kunidai mimi chakula. Kweli baba?
Bi mkubwa, mimi kuna michongo naisikilizia kitiki, kila kitu kitakuwa fresh.
Wewe kila siku michongo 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 mpaka sasa hivi sielewi hata michongo yenyewe inachongaga vipi. Kuna leo na kesho mimi naweza nikafa. Hajakubadilisha jinsia wewe.
Sasa bi mkubwa, au mambo ya kubadilisha jinsia yanatokea wapi? Mimi nimeuliza msosi tu.
Pale kuna mboga, kuna mboga, kapike ugali ule. Ni leo tu, siku nyingine wewe nikipika mimi nakula, siwezi nikakubakishia mtu mzima. Mwenye akili zako timamu.
Basi fresh, ngoja mimi nikarekebisha.
Kumbe wewe.
Oya. Oya bro, alafu sisi wote wanaume bwana. Fungulie basi.
Wewe mfuata nini tena hapa nyumbani?
Ashura, nakupenda mama, bado nakuhitaji. Yaani naamini kwenye nia pana njia Ashura.
Yaani sikiza nikwambie. Sikuhitaji leo, sikuhitaji kesho, hata kesho kutwa pia. Yaani kwa kifupi, dunia nzima wapotee watu wote, tubaki mimi na wewe. Siwezi kukubali.
Ashura.
Hapo tu uliposimama, nyumba yote hii inanuka. Potea. Potea!
Vipi? Mbona hivi? Ashura, kuna nini? Nani amekukera?
Una shida gani mwanangu? Hebu niambie, utaniua kwa pressure mimi.
Si yule kaka anayenisumbua sumbua, anayekuja kuja mara kwa mara hapa nyumbani.
Kijana gani huyo?
Yule nilotaka kumwagia maji, nikamwagia shangazi kwa bahati mbaya. Ndo ananisumbua sumbua kila anaponiona. Yaani baba kiukweli ananikera sana mimi. Yaani sitaki hata kumuona sura yake. Yaani anaponisogelea tu, yaani mimi mudi yangu yote inaharibika. Ananiharibia siku yangu nzima.
Mimi nifikiri labda una swala lingine kubwa, kumbe hilo tu. Hilo dogo sana, niachie mimi nitalimaliza.
Kweli baba?
Mimi nitalimaliza mara moja hilo.
Ndio maana ninakupenda babangu. Yaani moyoni umeandikwa andikwa baba baba baba.
Ashura, mwanangu, come on.